Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, watu wengi wanapoteza imani na Chibu Dangote, yaani watu wanapoteza imani kabisa na ahadi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitoa, especially ahadi za kufanya mambo mazito. Mnakumbuka wazi kabisa last time Diamond Platnumz alitangaza kuja na vitu vingi, lakini vyote vikabuma kwa asilimia kubwa zaidi. Alitangaza ya kwamba ni lazima atanunua gari ya kifahari Rolls Royce, moja kati ya magari makubwa zaidi. Lakini pia kuna tetesi ambazo zilikuwa mitandaoni ya kwamba ni lazima atanunua Lamborghini. Tetesi zikawa ni nyingi zaidi, maneno yakaongelewa mengi sana ya kwamba Diamond Platnumz anaenda kufanya mambo mazito sana Tanzania. Kila ambaye alikuwa na shauku ya kujifunza kupitia kwake kwenye namna ambavyo ataenda kutimiza malengo yake, basi alikuwa anamwangalia yeye akiamini ya kwamba kwa sababu huyu anafanikisha haya malengo na just a little boy, yani kijana mduchu ajagi kiganjani lazima na mimi niweke malengo makubwa kwa sababu ninayo sababu ya kuyatimiza malengo yangu. Kama natimiza Diamond, mimi ni nani nishindwe kuyatimiza? Basi mikakati ikawa ni mikubwa, watu akaweka malengo manene ya kwamba ni lazima watoboe kwenye maisha yao, yani ni lazima watoke wafanikiwe kwenye maisha yao. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo karibia kila ambaye alipata airtime alikuwa na seti mipango yake ya mafanikio mnamo mwaka 2019. Unfortunately, mambo yakabuma, mipango mingi ambayo aliiweka kuanzia ununuaji wa hiyo gari ikawa imeferi. Tulitegemea kwamba radio ni lazima itaanza, headquarters itaanza, zile ambazo alikuwa amezitangaza kwamba ni lazima zitaenda kuanzia Zanji, Zanzibar, ni lazima zitaanza kufanya kazi. Hey, kazi kazi, mambo yakafeli. Watu wakasema kwamba Chibu Dangote amekuwa na uswahili mwingi zaidi. Alitangaza mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu naambiwa wakati anafanya press conference walikuwa wanajitokeza na akatangaza ni lazima atakwenda kuwasaidia na lazima atafanya nao kazi. Sijajua kwa sijapata pia airtime ya kuweza kufuatilia hilo. Kuna moja kati ya watangazaji kutokea DSJ, mrembo ambaye alikuwa na shida zake, Diamond Platnumz akatangaza kwamba akimaliza kutoka pale ndani ya DSJ inabidi aingie Wasafi. Watu wa Wasafi, hivi yupo hapo? Yupo. Maswali ni mengi, watu wanajiuliza sana. Has_billion na kusogezea sababu za msingi ambazo zinamfanya Diamond Platnumz afeli kutekeleza baadhi ya vitu, lakini nakusogezea pia exclusive interview ambayo nimeipata live kutokea kwenye train ambayo Diamond Platnumz alikuwa anafafanua sasa namna ambavyo mipango yake mikubwa mikubwa aliyoiset imefeli na namna ambavyo mipango yake mikubwa minene anayoiset itatekelezwa. Upeleke moja kwa moja tu kwenye hii exclusive interview ambayo tuliifanya na Chibu Dangote kwenye train, and this is how it was.
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, vitu gani umetimiza kwenye zilikuwa ndoto zako umetimiza, na vitu gani havijafanikiwa kabisa na unatamani kuvifanikiwa?
Vitu ni vingi sana kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo tu cha mimi kuweza kupata shilingi moja mbili ambayo nikaweza kula na mama yangu kwanza ni timizo kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu sikuwa na uwezo huo kabla ya kuwa naimba. So sasa hivi namba naweza nikapika chakula nyumbani tukala na mama yangu, hilo ni timizo kubwa sana. Mengine ya kidunia yapo ambayo tutakuta na tutayaacha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu upande tu kwenye sanaa, sanaa yetu imekuwa sana.
Nice.
Wakati mimi nakuja nakumbuka hata wenzetu wa wapi huko nchi za jirani jirani walikuwa, unajua sisi wakati mimi natoka kufanya nyimbo na Nigeria ilikuwa ni kufanya nyimbo sio kama na kitu gani cha ajabu sana. Ilikuwa ni kitu yani cha ajabu, lakini sasa hivi kufanya nyimbo na Nigeria sio kama kitu cha kushtusha, kwa sababu tumepandisha muziki wetu thamani na wao pia wanatamani kufanya kazi na sisi.
Kwa muziki wetu umekuwa. Mimi furaha yangu ni hivyo.
Nice.
Zamani kwenye top 10 ile mzee huwezi kutukuta Tanzania pale. Yaani ukute kabisa. Sasa hivi tutafika paka kwenye top 5, sometimes top 3. Mungu atatusaidia, tutaenda paka kwenye namba moja kabisa Afrika, tutaenda paka namba moja duniani, inawezekana.
Bwana, imani yangu ni kwamba hakuna story ambayo inakupita kupitia HBTV. Hakikisha tu una join, umetune in, umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili usije kupitwa na habari yoyote ile town. Na kazi yangu mimi nitahakikisha pia hakuna story ambayo inakupita. Wapi mipango ya Chibu Dangote ambayo wewe kwa upande wako unaona bado hajaitekeleza? Unaweza kaandika kwa njia ya comment hapo chini na has_billion nitajitahidi pia kuipitia ili nione ni kwa namna gani ambavyo maisha yanaendelea. Asante and have a good time. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.